Merry Christmas. Kazi kubwa ilifanywa ndani ya Desemba kimataifa na kitaifa kwa wachezaji kusaka ushindi ndani ya uwanja. Wapo walioambulia maumivu na wale walioambulia ushindi pia. Kwenye mwendo wa data tunakuletea mastaa waliofanya kazi zao namna hii, ikiwa ni Merry Christmas 2023. Hivyo tu basi. Waziri Junior kwenye orodha ya wazawa wenye mabao mengi, jina lake linapenya akiwa nayo 7 ndani ya Ligi Kuu Bara msimu wa 2023-24. Zawadi yake ya Christmas aliitoa mapema, ilikuwa Desemba 23 kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Simba alipofunga mabao yote mawili uwanja wa Azam Complex. Aziz Ki namba 1 kwa utupiaji ndani ya ligi, Desemba 23 alitoa zawadi yake ubao wa uwanja wa Jamhuri Dodoma uliposoma Tabora United 0-1 Yanga. Bao alilofunga liliwapa Yanga pointi 3 muhimu, akifikisha mabao 10 kibindoni. Faisal Salum anaongea kwa vitendo alipotoa zawadi mapema Desemba 21 kwa kufunga bao 1 dhidi ya Kagera Sugar akifikisha mabao 8 kibindoni. Ayubu Lakred alikuwa na zali kwenye mchezo dhidi ya Wydad Casablanca alipotoka na hati safi mbele ya Waarabu waliokuwa wakiandama lango lake. Kadi ya njano ilikuwa mali yake dakika ya 89, ila mwisho alishuhudia ubao wa uwanja wa Mkapa Desemba 19 ukisoma Simba 2-0 Wydad. Kikombe cha Desemba 23 kilikuwa cha moto kwake, alishuhudia ubao wa uwanja wa Azam Complex ukisoma KMC 2-2 Simba, yeye akiwa langoni. Pacome ni kinara wa utupiaji ndani ya Yanga kwenye upande wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi akiwa na mabao 3. Aliwafunga Al Ahly Medeama, ilikuwa nje ndani, ilikuwa mwendo wa 1-1. Kete yake ya Desemba 20 uwanja wa Mkapa ilikuwa ni ya 3 aliposepa na kijiji chake kabla ya kufunga bao hilo alilolifunga na kufungua njia kwa Yanga kupata ushindi wa mabao 3-0. Onana kibindoni Desemba 19, 2023 alipachika mabao mawili kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Wydad Casablanca, ilikuwa dakika 36 na 37 uwanja wa Mkapa. Mabao hayo ya ushindi yaliipa pointi 3 Simba ikifikisha jumla ya pointi 5 kwenye hatua za makundi. Pasi zote za dhahabu zilitoka kwa Rasta Kibu Dennis aliyehusika kutoa zawadi mapema. Bakari Mwamnyeto kwenye anga la kimataifa kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hakuwa mnyonge. Nahodha Bakari Mwamnyeto aligawa zawadi mapema. Alipachika bao moja kwenye mchezo huo dhidi ya Medeama uliochezwa uwanja wa Mkapa. Mudathir Yahya naye alipachika bao moja walipokomba pointi 3 mazima kwenye mchezo wao wa 4 hatua ya makundi na kufikisha pointi 5. Seifu Karie alipachika bao dakika ya 23 na Mateo Anthony alipachika bao dakika ya 73 ukiwa ni ushindi wa pili kwa Mtibwa Sugar ndani ya msimu wa 2023-24. Ushindi huo ulikuwa kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa. Baada ya dakika 90 ubao wa uwanja wa Manungu ulisoma Mtibwa Sugar 2-1 Mashujaa, ambao bao lilifungwa na Adam Adam, ilikuwa dakika